Lenyewe ndo hili hapa. Imagine mumeo yupo humo ndani anachepuka na mwanamke mwingine.
We Sheila wewe, usiniambie hivyo mwenzio, mimi roho inaniuma.
Ndo ujikaze, ndo mwanaume uliomchagua.
Au twende humo ndani.
Shoga yangu, hili ni eneo la biashara za watu. Muache kwanza mumeo wale uroda, atatoka tu, hawezi kukaa huko milele.
Ehe, niambie shoga yangu, kwa mfano likitoka kwa hilo liji mwanaume nilipe adhabu gani? Maana nimeshalichoka unajua.
Shika hii.
Hii ya nini?
Kakatekate hizo ndude zake ndo zinamfanya naingia humo. Ehe, geti ndo linafunguliwa shoga yangu.
Yaani mke wangu ndo unalala hadi saa hizi?
Sasa nawahi kuamka kufanya nini mpenzi, wakati hela ya matumizi hujaniachia?
Ah, ungeamka ufanye hata maandalizi madogo madogo. Mimi naenda kazini, nikipiga vimeo vili vitatu, nitakutumia chochote kitu.
Yaani mpaka ukafanye kazi ndo utume hela ya kula. Ukikosaje?
Siwezi kukosa endapo kama utaniombea mume wako nipate riziki.
Basi nakuombea mume wangu leo kazini upate pesa nyingi.
Amina, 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 amina.
Aya, jiandae uende kazini mpenzi.
Okay baby, nakupenda.
Nakupenda pia.
Kicheko kitamu.
Unajua kupika? Mapishi yako sio poa.
Vyote vinaandaa kwa ajili yako bebe. Alafu mume wangu, leo jitahidi basi ule, maana mwenzio mimi kila siku naamka asubuhi na kuandalia vitu vizuri kama hivi alafu hata ule.
Usijali mke wangu, leo nitakula kwa ajili yako.
Wow.
Halo? Eh. Nakuja muda si mrefu. Ya, nitakupigia.
Yaani mume wangu ndo zako hizo. Yaani kila siku tulikuwa tunakunywa chai, haumalizi na ukimaliza ndo kama hivyo simu haziishi.
Mke wangu, mbona unagubu hivyo? Hizi ni simu za kazi tu na ndo zinazotufanya tunakutana asubuhi kula kama hivi. Kuna watu wengine wanatamani kukutana kula kama hivi, lakini hawapati hiyo nafasi. Kula yao tu ni ya kusuasua.
Hakuna bana mume wangu. Hata mimi ni mkeo, nahitaji muda wako. Sio kila siku wewe uko busy bwana.
Mke wangu, sijui hata nikwambie. Eh. Nakuja sasa hivi. Sawa. Baby. Bye. Baadaye basi.
Wewe nenda tu.
Sasa ndo unaniagaje hivyo?
Wewe nenda bana, michepuko yako imeshaanza kukutafuta huko. Wewe si ndio muhimu kuliko mimi. Nenda.
Mke wangu.
Mbona hadi muda huu kimya?
Bado nipo kazini hapa na pambana pambana, bado hakujachangamka, ila nikipata wateja wawili watatu nitakutumia chochote kitu.
Sawa, kazi njema mume wangu.
Asante na wewe pia. Kuwa na amani baby, nitakutumia tu nikipata.
Poa. Karibu. Pita, geti liko wazi. Karibu shoga yangu.
Asante shoga yangu. Kwanza kabla ya yote shoga yangu, hakuna chai hapa, maana nasikia njaa sio poa. Yaani upepo kinipuliza kidogo tu nitazimia.
Chai ipo tele shoga yangu. Yaani naandaga alafu mume wangu hatari.
Leo fanya kunipatie.
Basi tuondokane. Ngoja nikuandalie. Kula chai hapa. Ila mwenzio unajua mimi tabia mume wangu siipendi kabisa.
Shoga yangu, si bora hata wewe unapika alafu mtu ale. Sisi wengine hata hiyo pesa ya kupika chai hatuipati, yaani ni mtihani.
Bora iwe hivyo lakini muwe mnaishi kwa amani.
Kuhusu amani, kwetu ndo penyewe. Yaani mimi na mume wangu tunaishi maisha magumu lakini amani imetawala.
Mimi mwenzio humu ndani yani ni kama vita.
E bana mafundi, habari za saizi?
Safi, habari boss.
Salama kwema?
Poa, vipi kaka? Karibu karibu.
Oh, asante sana. Sasa nina simu yangu hapa.
Aha.
Ina tatizo la network kupanda na kushuka. Hasa inapelekea muda mwingine nikipigiwa simu na kuwa sipatikani. Sijui unaweza ukanisaidia vipi?
Kuna waya wa network umekatika hapa. Kwa hiyo subiri hapa nikuchomee kama dakika 15 hivi itakuwa tayari.
Dakika 15?
Ah.
Aisee, ni nyingi sana, kuna mali inabidi niwahi.
Kwa hiyo tunafanyaje ndugu yangu?
Wewe baki nayo itengeneze, mimi nitaifuata jioni.
Basi sawa, hamna shida.
Okay, baadaye basi.
Chifu, niachie hela kabisa ili ukija wewe unachukua watu unaondoka na simu yako.
Sio nitakupa ukimaliza.
Hamna bana, utaratibu naacha hela kabisa, ukija unakuta simu yako ipo tayari.
Bei gani?
20,000 tu.
Okay, poa.
Basi sawa.
Poa, baadaye.
Jioni utakuta iko poa.
Haina noma fundi.
Poa.
Yaani shoga yangu, kwa hizo tabia za mumeo hizo ni dhahiri kuwa anakuchiti.
Sheila wewe usiseme hivyo.
Yaani ni lazima atakuwa na wanawake nje huyo.
Wewe, yani mimi natamani ningekuwa kama wewe shoga yangu. Yaani bwana mume wangu angekuwa na hela lakini anicheat.
Yaani unajua mimi mwenzio na enjoy sana ujue. Yaani mume wangu mimi hana habari kabisa za wanawake. Yaani yeye yupo busy tu na mambo yake.
Oya, kitu kimekubali wanangu.
Ah, wazungu wamekamata uongo.
Kama kawa, ni afu imekuwa kama zari ujue.
Kiaje?
Jana kuna ule mtoto wa mtaa pili vile nilimtongoza, umeona, nikaomba namba. Akanambia vipi ni mcheki WhatsApp. Kama mnavyojua ndugu yenu mimi simu ya WhatsApp sina na kiswaswadu tu hapa. Basi nikajitutumua nikamwambia haina noma, kesho nitakucheki kwa sababu simu yangu kubwa ipo nyumbani. Kumbe simu kubwa sina, simu najua tena.
Eh.
Sasa leo kama zari, jamaa kaja kajileta hapa, analetea simu hii hapa, alafu kaniambia atakuja kuifuata jioni.
Da, sema hilo dodo chini ya mpera ujue.
Ah, umeona eh?
Mm.
Ngoja nianze kuchati naye hapa.
Ah, kwa hiyo leo utamdanganya kuwa una simu ya WhatsApp, alafu kesho na kesho kutwa mwenyewe aje achukue, itakuwaje?
Ah, mi siwe kikambi babu. Nafanya juu chini nimtafune. Leo, kesho namwaga chini, si unajua tena.
Ah, kama kawaida yako.
Ah, mimi nalaza viporo babu. Sky na viporo mimi mara moja tu alafu hivi. Umeona? Cheki alivyojaa mwanangu, cheki. Angalia meseji zake. Kaisha. Ona.
Sasa shoga yangu, mimi nitajuaje kama ili mwanaume linanichiti? Maana sina raha. Yaani yeye kila muda tu yuko na simu yake.
Ni rahisi tu mbona shoga yangu. We mwaki kwenye simu yake utakuwa unaona text, calls na location mahali alipo.
Shoga yangu, tatizo mwenzako mimi sijui jinsi ya kuhaki simu ya mtu.
Ni rahisi tu shoga yangu. Twende nikupeleke kwa IT mtaalamu wa hizo kazi.
We, usiniambie. Kumbe kuna watu hapa hapa Tanzania wanaweza kufanya hivyo?
Bo, shoga yangu, mbona upo nyuma nyuma kama matundu ya mkasi wewe? Hayo mambo yanawezekana. Ukipata email yake ya simu tu, bas, mchezo umekwisha. Utaipekua simu yake bila hata kuigusa.
Da, tatizo sasa mimi email ya simu yake sina.
We nawe, kwani hauna hata box la simu yake?
Boksi lipo.
Ehe, kalilete. Wanaandikaga email kwenye box.
Boksi ile hapo shoga.
Ehe, email hii hapa shoga yangu. Sasa twende nikupeleke kwa mtaalamu wa IT ukaone uchafu wote wa mume wako.
We, basi twende, ngoja nikajiandae mara moja nakuja.
Mhm.
Okay?
Sasa sikia, tunataka umtraki, hili hapa ni box la simu yake.
Sawa sawa.
Umtraki, tunataka tujue anafanyaga nini kwenye hiyo simu yake, maana kutwa yuko busy na simu.
Sawa. Nimesha simu yake.
Ehe.
We, ehe, empe kwa kwenye WhatsApp yake hapo tuone.
Yake inaonyesha alikuwa na chat na mdada dakika 15 zilizopita.
Walikuwa na chati nini?
Walikuwa wanakubaliana kukutana guest house.
Subhanallah, shoga yangu, mume huna.
Hebu track location, walikubaliana wakutane guest gani? Mtrack hapo.
Location na kutumia WhatsApp. Ukifuatisha hiyo utafika mahali alipo. Nishakutumia tayari.
Asante.
Hey sister. Vipi?
Vipi kuhusu nini?
Hela hujanipa?
Ah, samahani kakaangu, nimepitiwa tu. Hii hapa.
Usijali, naijua hiyo.
Nashukuru. Shoga yangu usiongee sana, usiongee.
Hey.
Yaani huyu mwanaume mimi sijui hata nitamfanyaje. Yaani
Yaani shoga yangu mumeo hariziki hata kidogo. Bora hata KP wangu mwenzako ametulia, hana mambo mengi, mashallah.
nina hasira, nina hasira Sheila.
Oh, ndugu wangu tulia, tulia, tulia shoga yangu, yataisha haya. Eneo lenyewe ndo hili hapa. Imagine mumeo yupo humo ndani anachepuka na mwanamke mwingine.
We Sheila wewe, usiniambie hivyo mwenzio mimi roho inaniuma.
Ndo ujikaze, ndo mwanaume uliomchagua.
Au twende umwamura tukapasishe fujo.
Shoga yangu, hili ni eneo la biashara za watu. Muache kwanza mumeo ale uroda, atatoka tu, hawezi kukaa huko milele.
Ehe, niambie shoga yangu, kwa mfano likitoka kwa hilo liji mwanaume nilipe adhabu gani? Maana nimeshalichoka unajua.
Shika hii.
Hii ya nini?
Kakatekate hizo ndude zake ndo zinamfanya anaingia humo. Ehe, geti ndo linafunguliwa shoga yangu.
Mume wangu! Shoga yangu, jikaze.
Siwezi.
Jikaze rafiki yangu. Wanaume ndivyo walivyo, sawa? Jikaze. Ona shoga yangu, unasikia? Shika hii.
Huo mkasi ni wa nini?
Kakatekate zile ndude zake, maana ndo zinasababisha mpaka anaingia mule. Shika. You can do it.
KP na Zebuu. Mikasa na maisha ya mapenzi, visa na vituko vingi vingi. KP na Zebuu, KP na Zebuu, KP na Zebuu.